Tuko pamoja? Sema najiunganisha na maombi yaliyomo ndani ya chumvi. Ndio maana ya sadaka, unajiconnect. Sadaka kazi yake ni kutoa. Kutoa maana yake ni kuhamisha baraka kutoka kwa Mungu kuleta kwako kupitia unachokipeleka kwa Mungu. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Nilisema sadaka ni kama chombo, kisima cha maji. Umeenda kuchota kutumia kikombe ili uchote maji ya kuoga. Kama yanakutosha kwenye kikombe sawa, umetumia kikombe. Ndio maana tunasema apandaye haba anavuna haba. Umetumia ndoo, umechota ya kutosha. Umetumia diaba, umetumia tenki. Ndio kiwango cha sadaka yako. Unapotolea sadaka kidogo, maana kile neema umeichota kidogo kuja kwako. Ndio maana ya kuhamisha ile neema iliyoombewa ndani ya hii kitu. Tuko pamoja? Na nitaombea tena mara nyingine mbele yako. Kwa atakayetaka, nani anataka? Karibu wote mnataka. Nani anataka labda? Vichache. Mimi sifanyagi vitu vingi, nataka vichache tu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuchukua nyingi kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili yako mwenyewe. Halafu ulete ushuhuda hapa. Leta ushuhuda wa kile utakachokiona. Si nyumbani kuna mamende, kuna panya hawaeleweki, peleka hii utaona. Hela zinaliwa zinapotea ndani uzioni. Tumia hii utaona kwa jina la Yesu. Sema amina. Si kuna paka wanakuja kula vifaranga. Wewe peleka, nyunyizia hii pembeni. Nyunyizia utaona kitakachotokea. Haleluya. Haleluya.